Kwa jina la Yesu leo nalitoa kila vazi la mikosi walilovisha kwenye maisha yangu, leo nalitoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vazi la mikosi linaachia maisha yangu, kila vazi la magonjwa linaachia maisha yangu, kila vazi la matatizo linaachia watoto wangu, kila vazi la mikosi. Utaona mkono wa Bwana wakati hilo vazi linatoka, watoto wataachiliwa. Utaona mkono wa Bwana. Moto, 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 moto wa Yesu leo anatoka. Malkia nayo wanavua ile vazi kwa jina la Yesu, wanatoa ile vazi, nakwambia linachanwa, nakwambia linachanwa, nakwambia linachanwa. Walitaka uwe mjanja, walitaka uwe malkia bahari, zako zinaonekana. Kuna vazi linatolewa, maendeleo utaanza kupata. Kuna vazi linatolewa, utaanza kuonekana, utaanza kuachiliwa, utaanza kuitwa, utaanza kuitwa, utaanza kwenda. Kuna vazi linatolewa, linatolewa, linatolewa. Hilo vazi la uchawi toka, hilo vazi la nyoka toka, vazi la nyoka toka, vazi la kenge toka, toka damu ya Yesu. Mwache huyo kijana kwa damu ya Yesu, toka, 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 toa, toa kabisa, toa hilo vazi sasa, litoe kabisa kwa damu ya Yesu, chana, chana kabisa kwa damu ya Yesu. Vazi baya kwa watoto wako. Kuna watu watawasemea watoto wao hapa, wataona matokeo, wataona mwanga, wataona baraka. Chana vazi baya kwa watoto wako. Kuna mambo yanawezekana kwako, kuna mambo yanawezekana kwako. Nakwambia kuna vazi linatolewa kwa si lolote la magomvi walilonivisha leo nalivua kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, vazi lolote la matatizo leo nalivua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, vazi la magonjwa leo nalivua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, vazi la matatizo yasiyoisha leo nalivua kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, nakataa mavazi yote ambayo yanawakilisha uovu kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa mavazi yote ambayo yanawakilisha laana kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa mavazi yote ambayo yanawakilisha kuzoofika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, nakataa mavazi yote yanayosababisha kufeli maisha kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, nakataa mavazi yote yanayosababisha kuwa tasa, tasa wa kiroho, tasa wa kimwili. Navua hilo vazi kwa damu ya Yesu aliye hai. Navua hilo vazi la utasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, nakataa leo mavazi yote ya uovu, ya nguvu za giza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, vazi lolote ninalovaa likiwa na alama ya nguvu za uovu, leo natakasika, naosheka kwa jina la Yesu aliye hai. Fungua mikono yako. Sema ee Bwana Yesu, una mavazi mazuri, mavazi ya baraka, mavazi ya amani kwenye maisha yangu. Leo ukanivishe mavazi ya mafanikio kwenye maisha yangu, kwenye ulimwengu wa kiroho. Ukanivishe vazi la kukubalika, ukanivishe vazi la kukubalika, ukanivishe vazi la kuendelea, ukanivishe vazi la kuendelea kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Mavazi ya mikosi hayatahusiana na maisha yangu, mavazi machafu hayatahusiana na kazi zangu, mavazi machafu hayatahusiana na baraka zangu. Nakataa leo kila vazi baya kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Halina mamlaka, halina Uwezo kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Hebu sema, ee Bwana Yesu, vazi lolote nililovalishwa, vazi chafu, nikiwa mkubwa, wakati nilivyokuwa mdogo, wakati nilivyokuwa nakuwa, ili kuniwekea alama ya uovu, ya kukosa, hilo vazi la utotoni lenye mikosi nalivua leo. Hilo vazi la ukubwani lenye balaa nalivua leo kwa jina la Yesu aliye hai. Vazi lolote walilonivisha nikiwa kazini ili nisithaminike, kwa damu ya Yesu nalivua sasa hivi na jina la Yesu aliye hai. Vazi lolote la balaa walilonivisha nikiwa ndani ya biashara ili nisione matokeo, kwa damu ya Yesu navua hilo vazi, vazi baya, vazi chafu ndani ya biashara, nalikataa, naliharibu, naliangamiza kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, vazi baya wanalotuvisha wanafamilia, hatuonani furaha, hatuelewani, hilo vazi la magomvi ndani ya familia leo nalivua, leo navua, leo nalivua kwa damu ya Yesu. Halina kibali kwenye maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, wewe una vazi zuri, wewe una vazi la baraka. Niko tayari leo kupokea vazi la baraka, vazi la baraka, vazi la amani, vazi la furaha, vazi la uponyaji kwa damu ya Yesu. Kila vazi baya nalitupa kama Bartimayo, kila vazi baya nalitupa kama Bartimayo, kila vazi baya nalitupa kama Bartimayo. Sema, ee Bwana Yesu, leo nainuka kama Bartimayo, leo nainuka kama Bartimayo, leo naenda kama Bartimayo, leo naenda kama Bartimayo, leo nainuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali nilipokalishwa na nguvu za uovu nikakalishwa chini, sasa hivi nainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, mahali popote nilipokalishwa chini nisiweze kwenda, nisiweze kusogea, sasa hivi nainuka kwa damu ya Yesu. Sasa hivi nainuka kwa damu ya Yesu. Sasa hivi nainuka kwa damu ya Yesu. Naanza kwenda, naanza kwenda, naanza kwenda, naanza kwenda kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, mahali popote wachawi waliponikalisha wakanivisha mavazi machafu, mahali popote watu wabaya waliponikalisha wakanivisha mavazi ya aibu, sasa leo nainuka, nakamata vazi la aibu nalitupa chini, nakamata vazi la kukosa nalitupa chini, nakamata vazi la kuharibika nalitupa chini, nakamata vazi la aibu nalitupa chini, nalitupa chini, nalitupa chini. Kuanzia leo nalitupa chini kama Bartimayo. Naenda sasa, naenda sasa, naenda sasa, naenda sasa, naenda sasa. Ninaona leo, ninaona leo, ninaona fursa, ninaona kazi, ninaona kuendelea, ninaona kupona kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kila vazi lolote la uovu nimeitupa chini. Mungu kwetu ni mwaminifu. Mungu kwetu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana. Kuna vazi la baraka utapewa, kuna vazi la amani utapewa. Utakuwa ni barua ya amani pale nyumbani, utakuwa ni barua ya amani pale kazini, utakuwa ni barua ya amani kwenye familia. Nakwambia mtavuka madaraja kwa damu ya Yesu aliye hai. Aliyefunika amani ya maisha yangu na vazi la kuzimu, leo nalitupa vazi la kuzimu lililozuia amani yangu, nalifunika leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema, Bwana Yesu, amani yako itawale nyumbani kwangu, itawale sehemu yangu ya kazi, itawale sehemu yangu ya kuabudu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, amani yako leo itawale sehemu yangu ya kuabudu, itawale nyumbani kwangu, itawale ndani ya roho yangu, niweze kukuabudu sawasawa, niweze kukuita sawasawa. Sema vazi la uchungu halina nafasi ndani yangu, ili niweze kupata nafasi ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Kuanzia leo, vazi lolote la kusitasita halina nafasi ndani yangu. Napokea vazi la Roho Mtakatifu niweze kumwabudu Baba katika roho na kweli. Saa inakuja na sasa ipo, waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sema mimi hapa leo niko tayari kumwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli. Nakataa vazi la unafiki, naliondoa vazi la unafiki, naliharibu vazi la kuabudu kinafiki kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, niwezeshe leo, peke yangu sitaweza, nisaidie leo. Amen. Pe Yesu mikono yako ya baraka. Anza kumwambia Bwana asante. Anza kusema asante, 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 asante Bwana, asante, asante Mtakatifu, asante. Ashukuru, kuna vazi utavalishwa. Nakwambia anza kushukuru Bwana. Wakati unaendelea kushukuru, kuna vazi utapewa. Anza kushukuru, anza kushukuru, anza kushukuru, anza kushukuru. Mpazie Yesu sauti. Mwambie asante kwa ushindi, asante kwa baraka, asante kwa amani. Endelea kupaza sauti yako. Kuna jambo linatokea. Endelea kusema, endelea, endelea. Kuna watu wataona mkono wa Bwana, kuna watu wataona baraka za Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Endelea, endelea, endelea kusema Yesu mtakatifu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mtakatifu. Endelea, endelea, Haitanihusu wala kuihusu familia. Nakwambia kuna vazi linatolewa. Nakwambia kuna vazi ambalo hautaruhusiwa kulivaa tena. Kuna vazi hautaruhusiwa kuendelea nalo. Sema, e Bwana Yesu, sema, e Bwana Yesu, kila vazi la adui halitakaa ndani ya maisha yangu. Vazi lolote ambalo limeendesha maisha yangu kwa muda mrefu halitakaa kwenye maisha yangu kuanzia masaa haya. Sema, e Bwana Yesu, kila vazi lolote lililoleta huzuni ndani ya familia yangu halitaendelea kuleta huzuni kwenye familia yangu. Inua mikono yako juu, sema huzuni haitatawala tena. Sema huzuni haitatawala tena. Sema huzuni haitatawala tena. Rudia mara saba, rudia mara saba. Sema vazi la huzuni halitatawala tena. Nakwambia inua mikono yako, rudia mara saba. Kuna jambo litatokea lisilo la kawaida na watu watajaza Roho wa Bwana. Inua juu kabisa, mwambie huzuni sio ya familia yetu. Huzuni jambo nakwambia linatokea hapo.
Usiache kuinua leo maisha yangu. Yesu nisaidie. Fungua moyo wako. Nisikilize. Mbona unateseka sana?
Kweli.
Una pesa, una sifa, alafu unaona unalala malaya unatokea.
Kweli. Kweli.
Uko tayari Yesu akusaidie?
Ndiyo.
Wewe uko tayari Yesu akusaidie?
Ndiyo.
Mbona hutaki? Wewe unavalishwaga vazi gani? Ongea.
Nyeusi.
Nyeusi. Ukishavalishwa unaendaga wapi?
Makaburini.
Unaenda wapi?
Makaburini.
Makaburini. Unaenda na nani?
Wananijia.
Wanakujia au wanaokujia wanakuwa wamevaa mavazi gani?
Meusi na mekundu.
Meusi na mekundu. Alafu mkifika mnafanya
Wanaanza kucheza.
Mnaanza kucheza tu. Na kitu kingine mnafanya? Ongea, usiogope. Leo Yesu anakuvua vazi, sawa?
Ndiyo.
Kitu kingine nini mnafanya?
Wanafukua watu.
Eh?
Wanafukua watu.
Mnafukua watu. Wewe unakulaga nyama?
Mimi silagi.
Wenzako Sasa wewe unafanya nini?
wanakula. Silagi nyama yoyote.
Ila unabeba watu. Eh?
Ndiyo.
Unabeba watu wazima, watoto?
Wazima.
Wazima kabisa.
Ndio.
Na mnachukuaga waliokufa siku nyingi au waliokufa leo au mnawaua nyinyi wenyewe?
Waliokufa siku nyingi.
Ndio nyinyi mnapitia.
Ndiyo.
Sasa uko tayari kuacha hizo kazi?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Wewe niangalie. Wewe unavaaga vazi gani? Eh? Na wewe nyeusi. Wewe unaendaga wapi? Eh?
Sijui.
Wewe hujui. Ila unakuonaga unavalishwa.
Ndiyo.
Hilo vazi linavuta. Sikiliza. Sasa hivi nalivua kwa jina la Yesu. Emsema vazi la kuzimu halina nafasi yoyote kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Sema, e Bwana Yesu, vazi lolote la giza halina nafasi kwenye maisha yangu. Emsema chochote kile walichovisha sura yangu leo kinavuliwa. Hujaelewa? Emsema chochote walichovisha sura yangu ili nisione tokeo kila mahali ninapoenda, sasa hivi wanaondoa kwenye sura yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia yoyote ambaye sura yake ina alama yoyote ya kutokufanikiwa, hali imechezewa, nisione mwanga, leo hii vazi lolote lililofunika uso wangu nisionekane siku ya mambo muhimu, leo hii hilo vazi la uchafu linaondolewa kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, vazi lolote lililofunika sura yangu ili nisionekane wakati wa mambo muhimu ya kikazi, ya kifamilia, ya kibiashara, kuanzia sasa hilo vazi linavuliwa kwa jina la Yesu aliye hai.
La nyoka, sema vazi lolote la nyoka lililovalishwa sasa linatoka, sasa linaachia, sasa linaenda, sasa linaondoka kwa damu ya Yesu. Sema vazi la nyoka linaachia mwili wangu, linaachia sura yangu, linaachia mikono yangu, linaachia mikono yangu, linaachia miguu yangu kwa jina la Yesu. Fungua moyo wako. Wengine wataanza kutembea kama nyoka. Napozungumza sasa, napozungumza sasa.